Ad-darsu rabi, somo la nne. Ad-darsu rabi, somo la nne. Anasema albaitu fil bait. Tunaendelea, lakini hapa kuna kitu kipya, kuna fi, kuna ala, kuna fi, kuna ala. Ina maana hizi ni herufi ambazo zinapoingia katika neno, neno lazima lipate kasra mwishoni kwake, na ndiyo maana ukaona hapa kuna alama nyekundu. Albaitu nyumba, fil baiti lazima neno lipate kasra. Almaktabu meza, ala almaktabi juu ya meza. Almasjidu msikiti, fil masjidi katika msikiti. Assariru kitanda, ala sariri juu ya kitanda. Sawa. Kwa hiyo albaitu nyumba, fil baiti katika nyumba, almasjidu msikiti, fil masjidi katika msikiti, almaktabu meza, ala almaktabi juu ya meza, assariru kitanda, ala sariri juu ya kitanda. Kwa hiyo hapa sasa tunakuja na mifano juu ya namna ya kuyatumia haya maneno. Anasema aina Muhammadun, Muhammad yuko wapi? Kwa hiyo hapa sasa ndiyo mtu ameshaanza kuchanganya maneno, yani tumeshaanza kuyachanganya maneno tunayatumia katika lugha sasa, katika kuyazungumza. Aina Muhammadun, Muhammad yuko wapi? Huwa fil ghurfati, Muhammadi yuko chumbani. Wa aina Yasirun, Yasir yuko wapi? Huwa fil hammam, Yasir huwa fil hammam, yuko chooni. Wa aina Aminatu, Amina yuko wapi? Hiya fil matbakhi, Amina yuko jikoni. Anasema wa aina alkitab, na kitabu kiko wapi? Anasema huwa ala almaktabi, kitabu kiko juu ya meza. Kisha anasema wa aina saa, wa aina saa, saa iko wapi? Hiya ala sariri, iko juu ya kitanda. Kwa hiyo ukitazama utakuta fil ghurfati chumbani, yani katika chumba, fil hammam chooni, fil matbakh jikoni, ala almaktabi juu ya meza, ala sariri juu ya kitanda. Na masala yake yamekuja aina Muhammad yuko wapi, wa aina Yasir ni Yasir yuko wapi, wa aina Amina, Amina yuko wapi, wa aina alkitab, kitab kiko wapi, wa aina saa, saa iko wapi. Hapa kuna tamarini, zoezi tu. Ajib anil asilati alatiya, jibu masala yafuatayo. Aina alkitab, kitab kiko wapi? Na maana utajibu. Aina Muhammadun, Muhammad yuko wapi? Aina saatu, saa iko wapi? Aina Yasirun, Yasir yuko wapi? Aina Amina, Amina yuko wapi? Amina fil ghurfa, je Amina yuko chumbani? Yasirun fil matbakhi, je Yasir yuko jikoni? Man fil ghurfa, nani yuko chumbani? Wa man fil hammam, nani yuko chooni? Madha ala almaktabi, juu ya meza kuna nini? Madha ala sarir, juu ya kitanda kuna nini? Anasema namba mbili katika exercise, zoezi, iqra waktub, soma na uandike, maa dhabti awakhir alkalimati, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Almadrasatu, hapa kushaingia fi, neno madrasa lazima lipate kasra, iwe fil madrasati, fil baiti albaitu, kwa sababu hapa kuna fi, neno albait lazima lipate kasra, albaitu. Alghurfatu, alhamamu, fil matbakhi, kwa sababu kuna fi lazima neno almatbakh lipate kasra. Almaktabu ala almaktabi, kwa sababu kuna ala, neno almaktabi lazima lipate kasra. Ala alkursiyi, kwa sababu kuna ala, neno alkursi lazima lipate kasra. Asariru, kitanda, ala alkitabi, juu ya kitabu, kwa sababu kuna ala, neno alkitab lazima lipate kasra. Fil masjidi, kwa sababu kuna fi, neno almasjid lazima lipate kasra. Barakallahu fik. Kwa anasema iqra waktub, soma na uandike. Iqra waktub, iqra waktub, soma na uandike. Atalibu fil jami'ati, wanafunzi fil jami'a, na maana fi aljamia lazima lipate kasra. Fil jami'ati, yuko chuo kikuu. Arrajulu fil masjidi, kwa sababu kuna fi, neno almasjid lazima lipate kasra. Aina tajiru, fanya biashara yuko wapi? Huwa fi dukani, yuko dukan. Kwa hiyo hii fi, kwa sababu mbele kuna dukan, ina maana nyuma kuna fi, lazima dukan ipate kasra. Alqalamu ala almaktabi, neno pen ala, neno linalofuata lazima lipate kasra. Aina Zainab, Zainab yuko wapi? Hiya fil ghurfati, kwa sababu kuna fi, neno alghurfa lazima lipate nini? Neno alghurfa lazima lipate kasra. Aina alwaraq, karatasi iko wapi? Huwa ala almaktabi, iko juu ya meza, kwa sababu kuna ala, neno almaktab lazima lipate kasra. Aina almudarris, mwalimu yuko wapi? Wa fil fasli, kwa sababu kuna fi, neno alfasli lipate kasra. Aina Yasir, Yasir yuko wapi? Huwa fil mirhadhi, yuko chooni, kwa sababu kuna fi almirhad lipate kasra. Alshamsu walqamaru fi samaa, kwa sababu kuna fi alsamaa lipate kasra. Man fi lfasli, fi, kwa sababu mbele yake kuna alfasli, lazima alfasli ipate kasra. Barakallahu fik.
Hapa sasa kuna kitu kama utakiangalia katika darasa ambayo sisi tumeisoma kiko, na kwa sababu mbele nilisema kitakuja, tutakizungumza mbele. Hebu angalia tofauti, ukisema Yasirun, neno hili linapata dhammatan, inatamkwa Yasirun, lakini ukisema Aminatu, Aminatu haitamkwi dhammatan, huwezi kusema kwa dhammatan Aminatun au dhammatan ukasema Aminatun, hapana, inakuwa Amina. Na maana jina la mwanamke linapata dhamma, jina la mwanaume linapata dhamma mbili. Kwa hiyo ndiyo maana hapa akaleta hii sura ya haya majina Muhammadun, Aminatu, Khalidun, Zainabu. Ina maana majina ya kike hayapati nini? Ya dhamma tano. Khalidun, Zainabu, Hamidun, Fatimatu, Yasirun, Maryamu, Ammarun, Aishatu, Saidun, Khadijatu, Aliyun, Safiyatu, Abbasun, Ruqayatu. Nadhani hii darasa yake ni nyepesi, haina shida. Iqra waktub maa dhabti awakhir alkalimati, soma na uandike pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Kwa hiyo hapa jina la kiume, la kike, ina maana la kiume litakuwa na dhamma tano na la kike litakuwa na dhamma moja. Kisha tunakuja vile vile sehemu nyingine katika hurufu ambazo zikiingia neno linapata kasra. Albaitu min albaiti, almasjidu ila almasjidi. Albaitu nyumba, min albaiti kutoka katika nyumba, almasjidu msikiti, ila almasjidi kuelekea. Kwa hiyo min inatumika kutoka, ila inatumika kuelekea, fi inatumika katika, ala inatumika juu katika darasa iliyopita. Basi sasa hapa tunaingia katika sura fulani ya conversation, yani maana yake majibizano. Tunaelewana vizuri, au tunaweza kusema dialogue, na maana kuna mazungumzo ya watu wawili ili tuweze kujifunza namna ya kutumia maneno. Almudarrisu, mwalimu. Min aina anta, wewe unatokea wapi? Min aina anta, unatokea wapi wewe? Muhammadun, ana min al-Yaban, mimi natokea Japani. Almudarrisu, mwalimu. Wa min aina Ammar, Ammar anatokea wapi? Anasema Muhammad huwa min as-Sin, yeye anatokea China. Almudarris, mwalimu. Min aina Hamidun, Hamid anatokea wapi? Muhammad asema huwa min alhindi, yeye anatokea India. Almudarris, mwalimu. Aina Abbas, Abbas yuko wapi? Muhammad akasema kharaja. Mudarris akauliza aina dhahaba, amekwenda wapi? Muhammad akajibu dhahaba ila almudiri, amekwenda kuelekea kwa mwalimu mkuu. Umeona hapa mudiri imepata nini? Kasra kwa sababu ya ila, kama ambavyo neno Hindi, neno Sin, neno Alyaban yote yamepata kasra kwa sababu ya min. Kwa hiyo hata hii almudiri imepata kasra kwa sababu ya ila. Almudarris wa aina dhahaba Aliyun, Ali kaenda wapi? Muhammad asema dhahaba ila almirhad, amekwenda chooni. Kwa hiyo mirhad imepata kasra kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ila. Tamarin, exercises, mazoezi. Ajib an alasilati alatiya, jibu maswala yafuatayo. Min aina anta? Anta min alfilibin, yewe watoka Filipin. Man min assin, nani katoka China? Min aina Hamid, Hamid yatokea wapi? Aina dhahaba Abbas, Abbas amekwenda wapi? Dhahaba Ali ila mudir, ya Ali kaenda kwa mwalimu mkuu. Iqra uktub maa dhabti awakhir alkalimat, soma na uandike pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Alghurfa, ikiingia min alghurfa, min ghurfa itapata nini? Min alhammam, almirhad ila almirhad, alyaban, alfilibin, min alhindi ila sin. Kwa hiyo madam kuna min, kuna min, kuna ila, kuna min, kuna ila, maneno yote yatapata kasra mwishoni. Madam katika ghurfa, almirhad, alyaban, alfilbin hakuna hizi herufi nyuma yake, maneno yatapata dhamma. Kwa hiyo itakuwa alghurfatu, almirhad, alyaban, alfilbin. Barakallahu fik. Kwa hiyo inshallah tuendelee katika iqra waktub, soma na uandike. Min aina Fatima? Hiya min alhindi. Fatima atokea wapi? Atokea India. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ina mifano. Kharaja almudarris min alfasli wa dhahaba ila almudiri, katoka kutoka darasani kaenda kwa mwalimu mkuu. Chunga min na ila mwisho wa neno. Dhahaba tajiru ila dukan, kharaja Hamidu min alghurfati wa dhahaba ila alhammam. Hamid katoka chumbani akaelekea chooni kwa ajili ya kufanyaje? Kukoga. Sawa. Man kharaja min alfasli, nani katoka darasani? Kharaja talibu min almadrasati wa dhahaba ila suq, mwanafunzi katoka darasani kaenda sokoni. Khadijatu min as-Sin wa Khalid min al-Yaban, Khadija anatokea China na